Hapa mwaka 2000 nikiwa nimetoka Kigoma, nikakuta mzee mmoja ana mbegu za mawese, nikamuomba mbegu, nikaanza kupanda. Nikamaliza miaka 6 ndo nikaanza kukamua.
Nina miaka kama 20 hapa nalima mawese. Kimaisha kwa kweli hili linatusaidia, hata kama na mtoto anataka ende shule ataenda kusoma tu kwa namna yoyote inayowezekana. Changamoto ni kwa sababu hatuna sapota ya kutusaidia. Ili zao ni zao la mkakati, halifanani kwa kweli na mazao mengine. Mimi hapo unavyoniona naweza nikakaa hapa nikaishi hapa bila hata kulima zao lingine, lakini nikaishi. Uvunaji wa mawese unaliona tunda lile linakuwa lekundu. Kwa hiyo lile linatakiwa livunwe. Ukilivuna unaliweka sehemu, unayakusanya unaweka sehemu, unayakongoroa halafu unapika. Baada ya kuyapika yakawiva, ndio unayaweka kwenye ukamuaji hapa kwenye mashine.
Nikatengeneza mashine yangu, mashine ya kienyeji. Nikanunua pipa mbili, pipa moja ya kupika na pipa moja ya kutengenezea mashine.
Hii ni mashine ya zamani tuliko tunakamulia kabla hatujapata hiyo mashine nyingine. Hii hapa. Hii hapa. Naweka hiki ndio tunazunguka hiki. Hapa naweka humu ndani. Tuweka hivi, halafu tunaweka vile yale mawese humu ndani. Tukishaweka mawese tunajaza hiki. Tukijaza hiki sasa vijana wanazunguka hivi. Tunaweka miti hivi. Hivi. Mmoja anashika hapa, mwingine hapa. Hapa tena tunaweka mti mwingine hapa. Mwingine anashika hapa, mwingine anashika hapa, halafu tunafanya kuzunguka hivi.
Tunafanya kutembea hivi.
Tunatembea hivi. Hivi. Hapa kuna mtu mwingine tena yupo.
Kwa sababu
Tuko wane hapa.
tunakuwa watu wanne hapa. Tunahangaika hivi, tunavuja damu.
Hii ndio tabu tulioipata hii.
Ni mimi tu kuwaletea habari.
Mawese yanatokea huku chini. Huku kuna bati fulani linakuja mpaka huku. Kwa hiyo mnatega madumu huku chini huku.
Changamoto tunayopitia kwenye kazi hii, kwanza tunaumia kutokana na vitendea kazi tulivyo navyo sisi. Tunatumia damu, sisemi mafuta, tunatumia damu kwa sababu hatujapata vitu ambavyo vinaweza vikafanyeje vikaturahisishia ili tufanye kazi zetu kwa wepesi.
Yeah, what's up? Karibu sana katika kipindi hiki cha Kijana Leo, kipindi ambacho kinakupa fursa na mwangaza kwa kijana wa Kitanzania kupitia elimu, ubunifu na maendeleo ya kibiashara. Na katika kipindi hiki tutakupitisha katika safari nzima kupitia
Kijana katika mabadiliko kupitia viwanda. Tupo katika ardhi ya Morogoro, tunasema hili ni jiji kasoro Ukiona bahari ujue
bahari. umepigwa hiyo.
Naitwa Meryl Simbaya na mwenzangu ni Tukiwa tuna enjoy, tunaona SGR kwa nyuma kidogo.
Gilfred Arnold. Haya, watu wakiwa wanasafiri kuelekea maeneo mbalimbali.
Hapa ni Kilosa tulipo hapa, na kilichotuleta ni zao la michikichi, zao ambalo huzalisha bidhaa ya mafuta ya mawese pamoja na mafuta ya mise. Hapa Tanzania, Kigoma wanalima kwa 50% zao hili.
Mikoa mingine ni Tanga, Mbeya, Morogoro, Pwani, na ndio maana sisi tupo hapa kwa siku hii ya leo.
Licha ya kuwa na mashamba makubwa, imagine tunazalisha tani 25,000 dhidi ya tani 700,000. Pengo hili ni kubwa na linasababisha serikali kununua mafuta haya kutokea nje kwa gharama kubwa sana.
Kabisa. Na moja ya nchi ambayo tunaagiza kwao mafuta haya ghafi ya mawese ni Malaysia. Cha kustajabisha ni kwamba mwaka 1960 wakati Tanzania tukiwa tunachipukia katika kilimo hiki cha mawese, basi Malaysia walikuja kuomba kwetu mbegu na kwenda kupanda kwao. Lakini kwa sasa wao ni namba 2 kwa uzalishaji wa mafuta haya duniani. Sisi Tanzania bado hatuonekani katika ramani hiyo ya dunia. Zipo sababu nyingi ambazo zimetukwamisha na zimetufikisha hapa, lakini moja ni matumizi bora ya teknolojia ya kisasa.
Na ndio maana kipindi hiki tumeamua kukuletea kijana huyu ambaye yeye ameamua kutatua changamoto na kuleta uzalishaji ulio bora na wa kisasa. Na huyu si mwingine bali ni Fredrick Manyesha. Yeye ameamua kutuletea suluhisho kwa kupitia teknolojia ya kisasa. Na mashine ambayo ameileta sio tu mashine, bali itaongeza thamani ya uzalishaji, lakini pia kuongeza ajira na kukuza pato la taifa.
Naam, kubwa zaidi amesimika kiwanda chake katika moja ya mkoa wa kimkakati kabisa wa kukuza Tanzania ya viwanda, ni Pwani. Yupo pale Kibaha Pwani. Pwani tunaelezwa ni mkoa ambao una takribani viwanda 1553. Kati ya hivyo viwanda 78 ni viwanda vikubwa. Kiwanda cha Tawfred kinachomilikiwa na kijana huyu kipo pale na kinaendelea kufanya uzalishaji.
Tanzania yenye viwanda inawezekana.
Inawezekana.
Kumbuka kipindi hiki kinakuja kwako kupitia Azam TV kwa kushirikiana na Jakaya Mrisho Kikwete Foundation.
Pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu.
Twende tupate kutazama safari nzima ya Tawfred.
Tunahusika na utengenezaji wa mashine za kukamua mawese, mafuta ya mawese pamoja na kukamua mafuta ya mise ambayo yanatokana na zao la chikichi. Kilichonivutia kutaka kutengeneza mitambo ya namna hii kwa sababu ya ubunifu na pia kuifanya nchi yangu iweze kuaminisha Watanzania kuwa tuna uwezo wa kufanya vitu sisi wenyewe bila kutegemea nje. Sana sana nilikuwa natumia sana mitandao kuchunguza vitu kwa sababu nilikuwa navyopita navyoviona katika mtandao navutiwa navyo na kuvipenda. Nikatamani kuvifahamu zaidi, kwa nini wenzetu wanaweza na sisi tunashindwa nini? Nikawa nahudhuria kwenye maonyesho, kwenye semina mbalimbali ambazo zinahusu ujasiriamali na kufahamu vitu vingi vinavyohusu utengenezaji wa mashine. Baada ya kupata oda ya mashine, tunanunua mabati ambayo yamekunjwa, yameroliwa kwa ajili ya kuanza kutengeneza tenki letu la mashine ya mafuta ya mawese. Kazi ya uchomeleaji imenisaidia kutokana na wateja wanavyokuja na vitu vyao, vifaa vyao ambavyo vimeharibika. Inakulazimu kukigundua kile kitu mpaka saizi na hadi milimita ambazo zinapatikana katika kile kitu ili uweze kukifanyia kazi. Kutokana na changamoto ya upatikanaji wa hivyo vifaa na mashine, kwa hiyo inawalazimu wafanyabiashara au wajasiriamali kuweza kukubaliana na wewe kwenye hiyo kazi, umfanyie kazi yake. Kilichonivutia kwenye utengenezaji wa mashine za mawese ni kuona changamoto za wajasiriamali wengi na wakulima wakiwa wanataka kupata zao hilo, wanatumia nguvu kubwa kwenye uzalishaji wa hayo mafuta. Ili kupata mafuta ya mawese kunahitaji kitu ambacho kina uwezo wa kuyasagasaga au kuyakamua kamua ili yaweze kutengana na kati ya makapi na mafuta. Ndipo tulipoanza kuchukua hatua hiyo, tukatengeneza mashine ambayo itakuwa ina uwezo wa kuyafanya yaweze kuzunguka yakiwa yanakamuliwa. Kwanza tulianza nayo ya kuzunguka kwa mkono kutokana na mahitaji ya watu, wakulima hawana mitaji mikubwa kwa ajili ya kutengeneza mashine kubwa.
Tulianza kutengeneza ambayo unatumia pipa, unatumia na miti kwa ajili ya kuzunguka. Wanakuwa wanazunguka kwa mduara kwa ajili ya kuyakamua, kwa kuzunguka, kwa kukimbia, kwa kutembea. Pia tukaona haitoshi, kuna wengine walivyoona vile wakasema kwa nini tusitengeneze mashine ambayo itakuwa ina uwezo wa kufanya hivi kwa kutumia mfumo ule ule wa kuzunguka, lakini sisi tukaona tu design kitu ambacho kitakuwa kinazunguka kwa kutumia umeme au diesel engine. Na tulifanikiwa mpaka sasa tuna uwezo wa kutengeneza mashine ya kukamua mafuta ya mawese na ikaweza kuwasaidia wafanyabiashara au wajasiriamali wadogo ambao wanalima zao la chikichi. Mashine ya mawese kwenye utengenezaji wake inaambatanisha bati ambazo zinakunjwa kwa ajili ya kupata raundi, U channel ambazo zitaimarisha na kuweka miguu ambayo tenki itasimama. Pia tunafunga gearbox ambayo itaweza kutia nguvu kwenye mashine wakati wa ukamuaji. Tunafunga mota ambayo ina uwezo wa kuzungusha gearbox ili kuweza kupata mzunguko na nguvu kwenye ukamuaji wa mafuta ya mawese.
Ama kweli hii ndiyo Tanzania ya wabunifu wa ndani ambao wameamua kwa jitihada zao kukuza Tanzania ya viwanda kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali kama mashine ambazo zinatumia teknolojia ya kisasa. Tumepata nafasi ya kusikia simulizi ya kijana Fredrick na kuona namna uundwaji wa mashine unavyokuwa. Sasa nikupe nafasi ya kutazama matumizi ya mashine hii katika ukamuaji wa mafuta. Mwenzangu Jeffred Arnold anaungana na wazee wa kazi katika kuhakikisha wanapata mafuta. Ama kweli kazi hii si mchezo. Pata nafasi ya kushuhudia.
Nataka kujua kitu gani ambacho kinaendelea katika mchakato mzima wa hii.
Hii mashine kwanza tunamshukuru jamaa mmoja anaitwa Tawfred, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunatumia mashine zile za zamani. Kwa kweli zile zilikuwa zinatunyonya nguvu kiasi fulani, kwa sababu mashine ile ilikuwa inatumia nguvu. Sawa, na isitoshe ili ufanye kazi inatakiwa muwe watu zaidi ya wawili ili muweze kuendesha mashine ile pale. Kwa sababu kama hapa mimi nikiwa na mzigo wangu inanirahisishia, hata kama nikiwa mwenyewe naweza nikafanya kazi, tofauti na zamani hata tukao ili ufanye kazi unatakiwa muwe watu kuanzia sio chini ya watu watatu kuendelea. Kwa hiyo hii hapa ubora wake ni kwamba imeniokolea muda, sawa, nguvu na vitu vingi ambavyo, kwa sababu inanipatia muda ambao ningepoteza kufanya kazi hapa na kuwa niko nafanyaje, nafanya kazi sehemu zingine. Mfano kutafuta matunda yenyewe ili kuweza kuyaleta hapa, kwa sababu najua nikifika muda wowote, iwe mchana iwe usiku, nitafanyaje, nitafanya kazi. Niwe mwenyewe niwe na watu, kazi itafanyika tofauti na awali. Kwa hiyo kikweli mashine hii ni bora zaidi. Inanirahisishia.
Vipi lakini kuhusu kupata ile thamani ya mafuta yenyewe, ile ya mashine ya mwanzo na hii ambayo mnaitumia sasa hivi, unaonaje namna gani ambavyo inaweza kuchakata hiyo kazi?
Utofauti upo hususan kama kwenye kutengeneza. Mwanzoni ile tulikuwa maana kwa ukipika, kama ukipika pipa lile moja unavyoliona, kwa ili uweze kulitoa mafuta lazima ulikate mara mbili. Yaani utoe vinu hivi viwili, tofauti na hii hapa. Hii hapa kama ni pipa lote unaweka kwa awamu hiyo moja. Na ile pale nilikuwa nikifanya kazi unaweza kutumia hata ndani ya nusu saa huko bado unatengeneza kinu hiki kimoja, lakini tofauti na hii hapa naweza kutumia dakika 5 nikawa nimemaliza pipa nzima.
Hebu nielezee hatua zile ambazo mpaka mnaweza kupata mafuta.
Tunatafuta mtaani matunda haya yanapatikana kwa wananchi. Baada ya kulifikisha hapa ndo unalikatakata kama tunavyokata pale. Sawa. Kwa baada ya kumaliza kulikata ndo tunaliacha kama siku mbili au siku tatu ili iweze kupata urahisi wa kutoka kwenye lile dude lake lile.
Kwa baada ya kutoka pale ndo tunaweka kwenye jiko kwa ajili ya kulichemsha. Tukishachemsha kwenye jiko baada ya muda fulani, kwa sababu hazina limit kwamba zitaiva baada ya muda gani. Hapana, hilo nitakudanganya. Wewe sasa nitegemea utakavyokuwa umezipika, kwa sababu hizo zinaiva kutegemea na moto. Kama moto ni mwingi zitawahi kuiva, kama moto ni wastani zitakawia kuiva.
Baada ya kuweka kwenye moto
Baada ya kuweka kwenye moto zikishaiva ndo tunatoa kule tunaweka humu kwenye mashine sasa. Kwa hiyo tukishaweka mzigo humu ambao tunaona ni size ambayo inaendana na mashine, tunawasha pale. Tukishawasha mashine inaendelea kuzunguka. Wakati huo inazunguka tofauti na kama tulivyosema kule awali, tofauti na zamani. Sawa? Mimi mashine inakuwa hapa inasaga, mimi niko busy nafanya mambo mengine huku mafuta yanatiririka chini hapa. Sawa? Kwa mafuta yakitiririka chini moja kwa moja yanakwenda ndani ya sinki ile pale. Kwa hiyo tunaweka pale ndani ya sinki ili aweze kujichuja, mafuta yapande juu, maji yawe chini. Kwa hiyo baada ya kumaliza pale, tuna kama unavyoona hapa, au tunachota tena tunarudisha kwenye nani, kwenye jiko kwa ajili ya kuyachemsha ili yawive, kwa sababu yakiwa vile yanakuwa ni mabichi yale.
tunasindika kwa muda gani mpaka kurudisha kwenye jiko?
Hapo hayana muda, na maana hata sasa hivi tunaweza nikachukua, nikaenda nikachemsha. Baada ya kuyachemsha kishachemka kabisa, pale ndo unaweza kusema saa yako tayari sasa kwa shughuli yote ile.
Lakini naona huko pembeni kuna hizo mbegu, hizo ni nini hizo zinaitwaje?
Hizi ni mbegu, tunaziita mbegu za chikichi. Kuna kitu kiko humu ambacho ni kama nazi au ni nazi ambayo ni ndogo ndogo. Watu wewe mwenyewe ukiweza unaweza ukavunja tu ukatafuna, hazina madhara.
Okay.
Hazina madhara yote. Kwa hiyo hapa hii mbegu kama tulivyoweka huku ni baada ya kutoka humu, sawa? Sababu baada ya kutoa mafuta yale tunaweka maji humu kwa ajili ya kuosha ili hizi mbegu zibaki safi, sawa? Kwa wakati tunaosha zile mbegu yanatoka makapi ambayo na yenyewe yanakwenda kule ambapo kuna mafuta, sawa? Kwa hiyo tukishamaliza kuosha tunafungua mlango ule pale kwa ajili ya kutoa mbegu zetu. Kwa baada ya kufungua mlango tunahifadhi mbegu zetu huku kwa ajili ya kuziandaa kwa ajili ya kutafuta nazi ya ndani. Kwa baada ya kuhifadhi huku kuna shughuli nyingine inafanyika kama jinsi unavyoona pale, wanatoa yale mauchafu yale ya juu juu yale. Kwa baada ili zibaki mbegu kama mbegu, ili tupate urahisi jinsi ya kuzivunja.
Kwa hapa hakitupwi kitu yani.
Kila kitu hapa ni mali.
Ndio.
Tuna hizi mbegu tunazianika kwanza ili ziweze kukauka. Kwa sababu ukizivunja zikiwa hivi haziwezi toka, zinang'ang'ania ndani ya ganda. Kwa hiyo ili ziweze kutoka tunahitaji kwanza tuzianike. Kuanika kwake tunaanika haina muda maalum. Ni mpaka pale mwenyewe tu utaona tu, kwa sababu tayari ushazoea, ni kitu ambacho unakifahamu. Unajua kwamba hii mbegu tayari imekauka. Baada ya kukauka ndo tunapeleka kwenye mashine kwa ajili ya kuvunja ili tupate nazi ile ya ndani. Baada ya kuvunja pale pia kuna vitu hivi viwili. Pale tunapata nazi, tunapata na kuni pia.
Nazi na kuni.
Ndio. Ile nazi tunaitumia kwa ajili ya kutengenezea mafuta
Nazi ambayo iko kwenye ndani hapa.
ndani ya hii mbegu hii. Ile tunaitumia kutengeneza mafuta.
Tunachozalisha hapa ni mafuta ghafi ya mawese ambayo anayenunua kwetu kila mmoja huwa na matumizi yake, lakini mara nyingi tunachokifahamu mafuta yetu haya, wengine wanatengenezea sabuni, wengine wanatengenezea vipodozi, wengine wanaenda kuchuja huko, wanajua wanachokitengenezea. Lakini sana sisi tunazalisha mafuta ghafi ya mawese. Tunapotoa mafuta ya mawese ghafi, huwa kuna baki makapi. Yale makapi pia huwa ni chakula cha mifugo, kuku, mbwa na kadhalika. Lakini pia hayatumiki kama yalivyo, huwa yanachanganywa kwenye vyakula vingine, yanawekwa kama chakula na chenye miongoni mwa vyakula mchanganyiko. Na pia tunapobangua kutenganisha vifuu na nazi za ndani za kokoto za mise, basi zile kokoto vile vifuu vyake pia huwa tunatumia kama kuni, na tunapokuwa tumezichoma lile jivu pia huwa tunatumia kama mbolea. Kwa hiyo kila kinachopatikana kwenye chikichi hakuna kinachotupwa, vyote ni faida.
Ni mnyororo wa thamani za mashine za Tawfred, na hapa nipo katikati ya Bagamoyo na Dar es Salaam.
Kumbuka Bagamoyo ipo mkoa wa Pwani. Nilikutoa kule Kibaha ambapo na yenyewe ipo ndani ya mkoa wa Pwani. Kule tuliweza kuona namna gani ambavyo mashine za mbunifu huyu wa Kitanzania zikiweza kutuletea mafuta ghafi ya mawese. Lengo la kukupeleka Bagamoyo mkoa wa Pwani ni katika kuendeleza thamani za mashine za kijana huyu Tawfred. Tunaweza kuona namna gani ambavyo mashine hizi zinatumika kwa ajili ya kuzalisha bidhaa nyingine. Lakini ubunifu huu ulianzia kwenye bati. Tunaweza kuona namna gani ambavyo bati likapelekea mashine na mashine ikapelekea bidhaa, ambapo tunaweza kuona kundi kubwa la vijana wakinufaika. Hatuachi kitu.
Nafanya kazi kwenye kiwanda cha Naipenda. Tunajishughulisha na kutoa sabuni za kuogea. Tuna uhusiano na Tawfred kwa sababu tumechukua mashine ambayo inachanganya yale mawese na mise kwa ajili ya povu, lakini pia ametuuzia mashine ambayo ina mix ule mkorogo kwa maana ya uji, lakini pia alituuzia mashine ambayo inatoa tambi na inatoa mche, lakini pia alituuzia mashine ambayo inakatakata vipande kwa maana ya package, kwa maana ya kwenda kutumia majumbani. Bei ni nafuu, sawa, ukilinganisha na nje kivi. Yeye anatengenezea ni hapa, sawa, lakini utofauti wa bei za hapa na bei za nje, kwanza kuna gharama ya kusafirisha, alafu ilete mpaka hapa, maana yake inakuchukua nini? Inakuchukua gharama ni kubwa. Lakini pia mashine zake anatengeneza, unaweza kufikiri kama anazitengeneza nje. Ni mashine ambazo zinatengenezwa kwa ubora wa hali ya juu, ni mashine ambazo zinafanya kazi kwa uweledi, yani mwenyewe unaifurahia mashine yake. Tulivutiwa kuchukua mashine zake na sio kuchukua mashine za nje, kwa sababu mashine za nje, hizi mashine kadri zinavyofanya kazi, kuna muda zinaweza kuleta shida. Kwa hiyo sasa kama ikileta shida, yule mtu ambaye ulichukua labda umechukua China, umechukua wapi, itakuwa ni shida kuja kuitengeneza. Kwa hiyo kama ikiharibika, huwaga anaagiza vijana wake au anakuja yeye mwenyewe anatengeneza na kazi zinaendelea kama kawaida. Nazozifurahia hizi mashine kwamba kwanza zina wepesi wa kazi. Kama labda una mtaji wako, unaweza ukaanzia kwa Tawfred kwa sababu ni mashine ambazo zinapatikana kwa bei nafuu na ziko hapa hapa Tanzania. Kupitia bidhaa yake ya mashine hizi ni kwamba kuna vijana ambao wamepata ajira kwa ubunifu wake kwa mashine zake. Lakini pia kupitia sabuni hii kuna vijana ambao wako mtaani wanatembeza sabuni hii kupitia mashine zake za Tawfred. Kama tuna jeuri hivi ni kwa ajili ya mashine za Tawfred.
Njia ya zamani inatumia dakika 40 mpaka 50 kwa ajili ya kuzunguka. Ina maana inatumia muda mrefu na pia inatumia nguvu kubwa, na inatakiwa iendeshwe na watu wasiopungua 3 mpaka 4. Lakini mfumo huu wa sasa hivi ana uwezo wa kutumia mtu mmoja tu kuoperate mashine na ikafanya kazi, na pia ina uwezo wa kutoa debe 15 ndani ya dakika 15 mpaka 20.
Baada ya kupata mashine, huwa nauza mafuta, nanunua ng'ombe, nina ng'ombe 12. Hela nyingine nakula, nimesomesha watoto, nimepeleka watoto shule ya msingi, watoto 7 wote wamefaulu wote. Nimewasomesha sekondari, napata hela nyingi sana. Zingine nanunua vitu, zingine najengea nyumba. Kuna wakati mwingine nauza 40,000, 35, mwezi wa 6 nikiyafikisha huwa na meki na meki na meki, nauza 60,000.
mengine 50, mengine mwisho 70.
Yaani sasa hivi mimi napata faida kwa sababu yale mafuta nilikuwa nawapa wale walikuwa wananisaidia yanabaki kwangu. Halafu napata faida kwa mtu akija kukamua ananiachia mbegu. Ile nayo ni faida tena kwangu. Inanisaidia kwa sababu ile mbegu nauza, yale mafuta nilikuwa nawapa wale yanabaki kwenye kipato nayauza. Kwa mfano tulikuwa tunatoa kama lita 20, lita 30 mpaka lita 40, unaweza kuwa na mzigo mkubwa unawaita watu kama 6. Hapo mbeleni itabadilika sana. Hata malengo niliyokuwa nawazia naweza nikayatimiza. Na mipango ya kujenga nyumba nzuri, watoto niwaache mahala salama kipindi Mungu atakaponiita. Na mimi ninunue hata kigari kidogo dogo cha kutembelea na uzee wangu niumalizie. Hiyo ndio mipango nilionayo.
Kwa wale wakulima ambao hawana mashine, wanakuja kusaga mafuta kwangu kwenye mashine, wakijaza pipa moja wananipa lita 1 ya mafuta, wananiachia na zile mbegu. Zile mbegu mimi faida yangu, atakuja mteja wa kutaka zile mbegu ndoni nitamuuzia, ambazo yeye akienda kubangua, anabangua, anakamua mafuta meupe, yale mafuta ya kutengenezea sabuni. Kwa mfano mwaka jana niliuza mbegu za 600,000.
Mpaka sasa tumefanikiwa kuwa na vijana wasiopungua 7 na tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja na kusapotiwa na SIDO kwa ajili ya kutupa matumaini na kutupa moyo, pia hata kutuletea wateja kwa ajili ya utengenezaji wa mashine hizo.
Mafanikio niliyoyapata ni makubwa, nimeweza kununua kiwanja, na sasa hivi nipo kwenye hatua ya ujenzi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mafanikio niliyopata ni makubwa tofauti na mara kwanza kabisa nilivyokuwa. Kwa hiyo mabadiliko nayaona kabisa kwamba hii kazi ukitulia inalipa.
Ya logo ya Tawfred nimedesign mimi, na kama unavyoiona hapa kuna alama kama ya mnyororo unazunguka na pamoja na spana na bisibisi. Ya, na hii logo hapa inaonesha kama design ya T. Hii T kama jina lake lilivyo ni Tawfred Machine. Fursa nilizozipata kutokana na Tawfred, kwanza nimepata connection nyingi kutoka kwa wafanyabiashara mbalimbali, hasa wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa pia. Kwa mfano kuna wafanyabiashara ambao wanakuja kununua mashine za sabuni, huwa pia watahitaji na package za lebo, pia na print na lebo, na design na kuprint lebo pia. Kwa hiyo wanahitaji lebo, kwa hiyo huwa na designia na kuprint na wanabandika katika product zao na kuuza sokoni. Napata fedha kwa ajili ya kujiendeshea maisha yangu.
Ndoto zetu sisi kama vijana ambao tunafanya ubunifu ni kufika mbali katika utengenezaji na ubunifu wa mashine au mitambo mbalimbali ili kuiwezesha nchi yetu iweze kuwa na vijana ambao wasiokuwa wazururaji, iweze kuwa na vijana ambao wanajishughulisha.
Tawfred ya mashine naiona mbali sana kwa sababu kipindi ambacho ameanza na sasa ni tofauti. Mara kwanza hakuwa na mashine kama hizi, yani alikuwa ni chache tu, lakini sasa hivi naona ana mashine nyingi, lakini pia ana design vitu vingi tofauti tofauti. Kama kuna kipindi aliniitaga nije kudesign, kuprint mapipa, kuprint meza na viti ambavyo amevitengeneza kutumia pipa. Hicho kitu ambacho nilimuona sasa anakuwa kifikra. Yeah.
Kama ilivyo mnyororo wa thamani, nasi Kijana Leo tumeitafuta thamani hiyo kwa kukupitisha baadhi ya maeneo mbalimbali. Tumeanzia Dar es Salaam, tukaja mkoa wa Pwani, tukaenda Kibaha, tukaenda Bagamoyo na sasa tunahitimisha eneo la Kilosa, ni wilaya ya Kilosa katika mkoa huu wa Morogoro. Mwenzetu Messi ananoa bongo na vijana wenzake, lakini kabla hatujaenda kwa Messi, acha tu nikusafirishe maeneo mbalimbali.
Ambapo mashine za Tawfred zimetufikisha. Chanja mbuga, hatucheki na wowote.
Waswahili wanasema ukitaka kufika haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kufika mbali nenda na wenzako. Hivyo hivyo tunaweza kuona kwa upande wa vijana. Tukitaka vijana wa Kitanzania wafike mbali, basi wanatakiwa kushikwa mkono na taasisi mbalimbali. Serikali ina nafasi yake, lakini taasisi za watu binafsi nazo zina nafasi yake. Wanawezaje kushirikiana kuwashika mkono vijana katika kusongesha gurudumu lao la maendeleo? Ndicho tunachokijadili hapa kwa siku hii ya leo. Tunataka vijana wa Kitanzania wasifike tu haraka, lakini wafike mbali. Karibu sana, jina langu ni Meryl Simbaya. Nitakuwa na wageni ambao ninazungumza nao leo kipekee kabisa. Kijana Leo, mjadala wetu umetufikisha Ilonga hapa Kilosa, ambapo tupo katika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi FDC. Kijana mwenyeji wetu ambaye ndiye kinara wa kipindi hiki Fred, naye yupo pamoja na sisi. Karibu sana, atatujuza namna ambavyo alishikwa mkono. Lakini sambamba naye tunaye Maria Msungu, huyu ni afisa kilimo TARI. Karibu sana, tumefurahi kuwa na wewe kwa siku ya leo. Gladness Ntabwene, huyu ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Chanzuru, tutakuwa naye. Yaani ukimwona afisa maendeleo ya jamii unaona mkopo mkopo, si ndio? Tunaona fedha fedha tu hapa. Lakini tutakuwa na Edwin Butaga ambaye ni mratibu wa mafunzo kutoka chuo hiki, ndiye mwenyeji wetu hapa na ndiye mpishi wa hawa vijana. Vijana wa Ilonga tutakaojadili nao swala hili kwa siku hii ya leo. Tunaangalia vijana kupata ushirikiano na sekta mbalimbali. Tuelezeni hapa vijana wa Ilonga mnapata ushirikiano? Tufahamu hilo kwanza.
SIDO ni shirika ambalo linahusika na viwanda vikubwa na vidogo katika usimamizi na ukuaji wa viwanda. Kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri kwa kututengenezea kwanza mazingira ya kikazi ikiwemo vitendea kazi, kutupa elimu kwa ajili ya kuboresha miundombinu na kuboresha mashine ambazo tunazitengeneza ili ziwe katika viwango na ubora, na pia tunashirikiana nao sana kwenye maonyesho.
Mimi ushirikiano ambao naweza kuusema ni upande wa TARI. TARI tuko nao pamoja kwenye zao letu la mchikichi. Kwa kweli ni fursa kwetu sisi vijana ambao tumeingia kwenye zao hili la mchikichi, kidogo limetuinua, na ninaomba vijana wenzangu tutumie fursa hii kushirikiana na TARI, kwa maana TARI wako karibu yetu, kama hivi wameleta kitalu cha wilaya kiko pale kwetu. Kwa kweli kwa sisi vijana ni fursa tunatakiwa tuitumie.
Kwa kipindi hichi mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa ni changamoto kubwa kwa vijana wetu. Kwa hiyo kwa kupitia TARI tunawafundisha vijana namna ya kupanda kilimo mseto. Hii inawasaidia sana katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia kuendana na kile kilimo cha kisasa kwa mbinu tofauti tofauti, ikiwa ni kilimo cha umwagiliaji, lakini pia hata namna ya kusindika bidhaa ili kuweza kuzitunza na kuziuza katika kipindi ambacho kinahitajika na pale ambapo gharama imekuwa juu. Kijana kama kijana utakapomuelewesha na akaelewa kwa kuona, itamfanya kwake iwe ni fursa sana na kuhamasisha wengine.
Vitu gani ambavyo vinawakwamisha ya vijana hapa kuanzisha kampuni, kuanzisha viwanda pale mnapokuwa mnakuwa na mawazo yenu?
Vitu ambavyo ni vikwazo kwa vijana katika shughuli za kiuchumi au kwenye kupata hizo 10% kuanzisha vikundi kwa ajili ya kuendeleza biashara au kuendeleza labda shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwanza, inawezekana labda mpo vijana 10 au 5, lakini unakuta labda kwenye malengo hayo mnatofautiana mawazo. Mnaweza mkachukua mkopo, lakini kwenye uendeshaji wa biashara mkatofautiana kimawazo. Kuna wengine pia inawezekana hamjuani kitabia.
Inawezekana mkachukua mkopo afu mwingine akapita pembeni, kwa hiyo pale anakuwa amewakwamisha. Inafika kipindi cha kufanyaje, cha kurejesha labda huo mkopo, unakuta yani kile kiasi hakijatimia. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo. Lakini pia unaweza ukachukua mkopo ukaenda kuanzisha biashara ambayo labda haitoki, yani hujafanya utafiti wa kibiashara. Biashara ambayo haitoki inaweza kukusababisha wewe ukapoteza ule mtaji ulioenda kuchukua.
Changamoto ya kwanza ni mazingira. Inategemea na mtu mazingira uliopo na ni biashara gani unaweza ukafanya. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo unaweza nikasema ambayo hana high population, watu wengi sana, ni ngumu sana biashara kuwa nzuri. Na huwezi ukachukua mkopo huwa 10% hali ya kuwa unajua kabisa kwa biashara hii nikianzisha hapa, yani naweza nisipate chochote, kwa sababu mtu unapofanya biashara yoyote hutegemea faida, sio hasara tena.
Changamoto nyingine inaweza kawa eneo la kufanyia biashara. Kuna wengi ambao hawana elimu ile ya kufanyia biashara. Anaenda kufanya biashara sehemu ambayo tuseme anaenda kuanzisha biashara sehemu ambayo hiyo biashara wanaotaka kuanzisha yeye sehemu hiyo haihusiani. Kwa mfano hapa tulipo sisi, kwa eneo hapa tuseme ukanda huu wa Kilosa, asilimia kubwa ni watu wanalima kilimo, wanalima. Unapotoka kwa mfano ukaja hapa ukaanzisha biashara tofauti, kwa mfano ukaleta biashara labda ya kuuza magari au pikipiki, asilimia kubwa haitotoka kwa sababu asilimia kubwa ya watu hapa ni wafugaji, wakulima na wajasiriamali tu wadogo wadogo, wauza nyanya nini, kitu kama hicho. Kwa hiyo unapoleta biashara kubwa kama hiyo haiwezi kutoka. Hiyo inatokana nini? Kukosa ile elimu ya biashara na kijasiriamali.
Kwa mtazamo wangu naona wazazi. Wazazi wamekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuchangia vijana kushindwa kufanya maamuzi. Kutaka kufanya jambo, mzazi ni kwamba anachoamini kwamba hawezi. Kwamba wewe kwanza, yani kwamba mzazi ndo anakuwa wa kwanza kukatisha tamaa, unaona? Na ukifuatilia vijana wengi ambao pengine wamejaribu kufanikiwa kimaisha ni wale ambao walifanya maamuzi magumu, aidha kukata mawasiliano na wazazi wao kwa muda ili ufanye kile ambacho unakitaka. Baadaye sasa kushaona kwa hapa nilipofika sasa hata mzazi hawezi labda kuniambia chochote, unamrudia hewani kwa lengo la kujenga mawasiliano mazuri na wazazi.
Kikiwa kimetema.
Yaani ukishafanikiwa kwa kiasi fulani au ushatoka sasa.
Kwa upande wangu, changamoto kubwa ambayo mimi nilioiona ni uwezo wa kifedha. Unakuta kijana anakuwa ana mawazo ambayo yeye anayafikiria kwa wakati huo. Kwa mfano kama mimi hapa binafsi. Mimi hapa nasoma fani ya umeme, lakini pia mimi mwenyewe ni mkulima. Ni mkulima wa zao la mpunga, lakini changamoto kubwa ambayo inanikumba mimi ni mkulima pia nahitaji kufanya biashara ya zao la mpunga, kwa sababu zao la mpunga ni chakula pia ni biashara. Ila changamoto kubwa inanikuta mimi ni uwezo wa kifedha. Uwezo wa kifedha kivipi? Nakuwa na mawazo kwa mwaka huu, nasema sasa na plani sasa pale. Mwaka huu mimi hapa nahitaji kulima eka 1.5. Eka 1.5 hii, plani zangu mimi ambazo nazilenga mimi pale kuna gharama ya upaliliaji, mbolea, nini. Sasa wakati nikiwa sina uwezo wa kifedha, zile gharama zile ambazo labda nilikuwa nahitaji labda mpunga ule nipige mbolea, lakini nakuwa nafanyaje? Na feli. Je, nikishafeli pale manake hata baadaye kwenye hata mazao yangu nakuwa siwezi kupata kile kipato ambacho kinachohitajika ambacho mimi kitanipa faida ambapo pale ninapoamua kufanya biashara. Kwa changamoto kubwa ni uwezo wa kifedha.
Na kwa upande wangu mimi changamoto ambazo naziona vijana wengi vinakwamisha ni changamoto za kifamilia. Naweza kuta mimi nachukua mkopo nataka nifanye biashara, alafu nikicheki familia yangu huko nyuma ile wanaishi mazingira magumu. Kwa hiyo naweza nikafanya biashara, naweza nikauza nyanya, auza nini, alafu asilimia kubwa, yani kiasi kikubwa ninachokipata nakuwa nailisha familia yangu mimi. Kwa hiyo nakuwa nashindwa kuendelea katika hiyo biashara yangu. Kwa hiyo nitaishia pale pale. Changamoto nyingine pia vijana ambayo inasababisha kwamba wasiendelee inakuwa ni hofu. Mtu anaweza sawa, anaweza akachukua mkopo asema mimi nitafanya biashara fulani. Ila sasa nikifanya biashara hii naweza nini nikapata hasara. Yaani unakuwa na hofu ya kwanza. Mimi nachukua mkopo sana nataka nifanye biashara hii, nitaanza vipi? Wengi huwa kinakwamisha ni hofu. Huwa wanakuwa hawajiamini.
Sawa, haya tumsikie Fredi, alafu tuje tuwasikie sasa viongozi wetu. Tuambie uliwezaje kupambana na hizi changamoto na ukaweza kuzivuka hadi ukafanikiwa kuanzisha kiwanda chako.
Kwanza unatakiwa uvumilie unapoanzisha biashara, usitegemee kupata kwa haraka. Wengi wanadhania kwamba unaweza ukafungua biashara leo, kesho ukaanza kuwa unakula faida. Hapana.
Ukifungua biashara ya milioni 10, mtaji wa milioni 10 mpaka uje kuila faida, uhakikishe milioni 10 yako imerudi. Sasa wengi wao wanaanza kula katika milioni 10 ile ile ambayo wameitoa, hawajui kama walikuwa wamekopa watakiwa wairejeshe. Wengi wanashindwa kuongeza mtaji, hususan kwanza kwa vijana ambao wanachukua mikopo halmashauri kwa ajili ya kuchukua hizi pikipiki kama bodaboda hizi. Pikipiki inauzwa milioni 3 almost kwa bei za sasa hivi. Lakini yeye anapopata 20,000 ya kesho anahakikisha ameila yote. Kwa hiyo anakuwa hana akiba yoyote, hata chombo kinaposumbua au dharura inapomtokea katika familia yake, inabidi kile kile chombo ndio kiweze kukidhi mahitaji yao. Na ndio maana wengi wanafeli, wanapewa mikopo lakini wanafeli kurudisha na pia wanakwama kibiashara.
Asante sana. Haya, sawa sawa. Mwalimu, tukusikie wewe hapo. Tumeona kuna mainjinia hapa, watu wa umeme, watu wa magari, walivyokuwa wanakijitambulisha. Elimu mnayowapa hapa inaweza kweli kuwatoa kimasomaso, kifua mbele, wakimaliza hapa chuoni kule mtaani wakafanikiwe?
Hakika elimu tunayotoa ina uwezo wa kumkwamua mtu. Vijana kama wakiwa makini, wakizingatia kile walichofundishwa, ana uwezo kabisa wa kujikwamua, kwa sababu mifano hai tunayo ambao wamesoma hapa, wengine hawajaajiriwa, wamefungua vituo vyao wenyewe kutokana na fani zao. Kwa hiyo elimu tunayowapa sisi tunajivunia, lakini kuna kitu kinaitwa uthubutu. Sasa kwenye uthubutu ndio huwa tunatofautiana. Unaweza ukapanga malengo yako vizuri, lakini usifanye uthubutu wa kuweza kuanza kuyakabili malengo. Kwa hiyo ina maana yale malengo utatembea nayo kichwani tu. Kwa hiyo elimu tunayowapa tuseme tu ya kwamba inatosha kabisa kwao kuanza kibiashara au kuanza kazi yoyote endapo akiweko thubutu mbele.
Imependeza sana. Wanaweza kuongea haraka haraka jamani, wangapi wanaweza kuongea haraka haraka? Naombeni mseme hii sentensi mara tatu. Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi. Mara tatu.
Mpisi no.
Tumpe chance ya mwisho.
Naomba chance ya mwisho. Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi. Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Mpishi mbishi kapika mchicha
Ya mwisho. Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
mbishi.
Nani mbishi, mpishi au wewe? Tuwape makofi jamani. Tujuzeni sasa wataalamu wetu hapo, afisa maendeleo pamoja na TARI. Afisa maendeleo utamalizia. Tujuze kwa hizi changamoto ambazo umezisikia, unaona vijana wanawezaje kutoboa?
Cha kwanza tunawasihi vijana wasiishi kwa mazoea, lakini pia wasiishi kwa vikundi na makundi hasa ya vijiweni na mitaani. Hiyo ni sehemu moja kubwa inayowapa changamoto ya kushindwa kuinuka na kwenda kuona fursa ili kujua ni nini wafanye na ni hatua gani wachukue. Tukianza na upande wa kilimo, vijana wengi wanaona kilimo ni kama ni sehemu ya, yani ni mtu aliyechoka ndo anayetakiwa alime, au ni kazi za watu wazima. Kijana unapomuona barabarani anatembea, akimwona mkulima ameshika jembe, anaweza akaona kwamba sasa yule naye anafanya kazi gani. Kumbe sasa hivi tuna teknolojia imekuwa, unaweza usilime wewe, lakini kifaa kikakusaidia kufanya kazi. Kazi yako wewe ni kutambua ni kitu gani unachotakiwa ufanye, hususan ni usimamizi. Hapa TARI kwetu kuna fursa ambayo pia imetangazwa kwa wananchi wanaotuzunguka kwamba kuna maeneo yanakodishwa tena kwa bei nafuu, shilingi 20,000 kwa ekari moja. Hapo hapo zana za kilimo zinatolewa kwa maana ya ekari moja unalimiwa kwa shilingi 50,000. Kijana anaweza akakaa akahisi ili alime ekari moja labda awe na mamilioni ya pesa, lakini sivyo. Anaweza akawa na shilingi 500,000 au 300,000 akathubutu kuingia kwa mara ya kwanza akaona. Kama tulivyosema awali kwamba kikubwa kilichopo ndani ni uthubutu. Kitu hakiji kwa kuwaza, kitu kinakuja kwa kutenda. Ingia utende, uone matokeo yake ni nini.
Vijana waliokopo hapa wana fursa nzuri kwa sababu wapo karibu na watafiti, wapo karibu na chuo cha kilimo, wapo hapa na chuo cha maendeleo. Tayari wamekaa na wataalamu wa kutosha kiasi cha kwamba atakayelima hapa Kilosa anatarajiwa apate mavuno tofauti na aliye nje ya taasisi ya kilimo. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tuache mazoea, lakini tusiishi kwa kuwa fulani alifanya akashindwa, kwa hiyo na mimi nikienda nitashindwa. Kila mmoja ana nafasi yake na kila mmoja ana wakati wake. Sawa na ilivyo mazao shambani, mwaka huu utalima ekari moja utapata gunia 30, mwakani utapata gunia 15, na ndivyo maisha ya kibinadamu yalivyo katika utafutaji. Vijana tusiwe na hofu, tusiwaze kwamba kuwa na mtaji mkubwa ndo sehemu ya kufanikiwa. Tusiwaze kwamba fursa ni kwa kufanya biashara ya bodaboda au kuuza nyanya au kuuza mchele. Hebu ingia kwanza kautafute mchele shambani wewe mwenyewe, ujue unapatikanaje, na ndipo uwaze kwanza kujua kwamba njia nyingine ni ipi nitaifanya kuweza kutokea.
Uthubutu wa utangulize mbele, maana leo kuna mambo mengi hata nje na vyuoni kwenye taasisi kama hivi tunavyopata mafunzo rasmi, lakini hata huko nje leo kuna taasisi, vikundi vinatoa mafunzo vina ya aina mbalimbali. Yeye asije akakaa amebweteka mahali amejifungia, asije akajifungia ndani ya boksi, atoke, lakini atumie vizuri pia teknolojia inaweza kumkwamua.
Asante sana. Haya, ehe. Kuna ambaye ana cha kuchangia kabla tujafunga na mkopo? Maana fedha lazima ndio ifunge fedha. Ehe.
Kwa sisi vijana, serikali imeajiri watu wengi, wapo maafisa vilimo, watu wa ufugaji, kuna vitu vingi sana, lakini vijana sisi tumekuwa tunapenda kukaa nyuma nyuma na tunasema sisi vijana ndio taifa la kesho. Sisi vijana inatakiwa tuwajibike. Tuwe tuna hivi wale watu wameajiriwa kwa ajili yetu, tuende tuulize, tunafanya mifugo nyumbani, kuku ana matatizo, tunaenda tunauliza kwa watu wa mifugo, kwa watu wa kilimo kama hivyo alivyotueleza mama wa TARI hapo. Kwa hiyo vijana tunatakiwa sisi tuwe kipaumbele, tuzichangamkie hizi fursa. Sasa katika kutengeneza hivi vikundi, tutafutane watu waaminifu, tutengeneze vikundi hivi kwa sababu hizi pesa ni za kwetu. Mwisho wa siku miongo inapita, tunakwenda tunasema tu kwamba serikali haitujali, lakini sisi wenyewe tunashindwa kufanya ule uthubutu. Umeongelewa sana hapa. Kwa hiyo inabidi sisi ndio tuwe wa action, wahanga wa kwanza kufanya hiyo action ya uthubutu, kufanya vile uthubutu ili tuweze kufanyaje kuyafikia malengo yetu. Tutengeneze hivi vikundi, hizi hela ni za kwetu. Kwa hiyo inabidi vijana tuanze kufanya uthubutu sasa hivi, tuchaguane wenyewe, tujuane namna gani ya kufanya ili tufikie malengo yetu.
Tuambie, ombwe gani umeliona hapa, gap uliona kwa michango tulioitoa kuhusu mikopo, na vitu gani ambavyo wanaokuja kuomba mikopo huwa wanakuwa wamekosea?
Kitu pekee watu tunatakiwa tutambue au jamii itambue, Wizara ya Maendeleo ya Jamii ni kati ya wizara mama. Maendeleo ya jamii we nurture from down to upward. Tunavyozungumzia maendeleo ya jamii kama wizara au idara, haimwangalii mtu anafanya nini. Kwa hiyo tunapozungumzia 10% ipo tu, tumeisema katika vikundi, lakini imeboreshwa kwa mtu binafsi. Lakini pia ndani ya idara ya maendeleo ya jamii au ndani ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, katika kila kata kumewekwa afisa maendeleo. We are there kwa sababu ya kutoa elimu. Kwa hiyo vijana, unapokuwa na wazo, njoo tuzungumze. Unavozungumza na mtu wa idara ya maendeleo ya jamii, ni rahisi sana kukubeba, kulichukua wazo lako, uthubutu wako, kukuunganisha na idara mbalimbali. Kuna vijana wanakuja na malengo yao, tunayabeba, tunayachukua kama idara wilayani, tunawaunganisha. Unajua idara zinapokuwepo wilayani zinaunganishwa sana na stakeholder wengi sana. Kwa mfano, tukizungumzia kaka hapa, yuko katika wilaya ya Kilosa, lakini I'm sure ndani ya idara ya maendeleo ya jamii kuna watu wamemnacha hapo alipo, wameweza kumuunganisha na baadhi ya watu. TARI iko ndani ya wilaya ya Kilosa. Kuna watu tunafanya nao kazi, wanakuja wamejiunga kikundi, hata hiyo mikopo ya 10% hawahitaji, lakini wanataka tu sisi tuwaunganishe na watu. Kwa hiyo vijana wenzangu, Vijana mnaonisikiliza leo, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Idara ya Maendeleo ya Jamii, wataalamu wa maendeleo ya jamii wapo kwa ajili ya kunacha. Njoo tuzungumze. Tunafahamiana na watu wengi sana wanaohitaji au wanaokuja na fursa kwa ajili ya kuinua kijana. Lakini pia kuna jambo limesemekana hapa. Uaminifu ni changamoto ya vijana wengi. Kijana anaposikia mikopo inatolewa ya 10% isiyokuwa na gharama ya aina yoyote, yeye anawaza hii ni hela yangu mimi nipite nayo. Lakini kaa ukikumbuka, ukipita nayo leo, hii ni hela ambayo halmashauri inatoa kupitia vyanzo vyake ili tuweze kunufaisha, kunyanyua halmashauri yetu, lakini pia kunyanyua jamii kwa ujumla. Vijana tuwe watu wa kuthubutu, vijana tuwe watu wenye mapenzi na nchi yetu. Unapochukua hii pesa ukaondoka nayo wewe, umeua watu wangapi nyuma yako? Kwa hiyo vijana, pamoja na kuwa tuna mahitaji mengi sana, lakini tuache janja janja, tutumie fursa zilizopo. Asante.
Tukubaliane sote kwenye maisha tumepitia mengi, si ndio? Yaani tungekuwa tunaandikwa hapa usoni, tungekuwa tumejaa maandishi tuliopitia, si ni sawa? Haya, tushirikishane jamani. Basi tunaishi sisi na msemo gani ambao tunaishi nao yani? Ehe.
Chosha akili ukiwa kijana ili usiuchoshe mwili ukiwa mzee.
Kila kilichokuwa chini ya jua hakishindikani.
Haba na haba hujaza kibaba.
Ongea na watu vae viatu, ila usisahau kwamba kuna watu na viatu.
Kuwa mwaminifu na pia asiyefanya kazi na asile.
Asanteni sana. Umekuwa muda mzuri wa kuzungumza na nyie ambao mmewakilisha hapa Kilosa. Tunashukuru sana na tunawatakieni kila laheri wakurugenzi wajao, si ndio? Wote tutakuja kuwa na viwanda vyetu na wote tutapata nafasi ya kuajiri. Mungu ni wetu sote. Tulikuwa na Maria Msungu, afisa kilimo kutoka TARI, amezungumza mengi. Asante sana kwa kushiriki na sisi. Tulikuwa na Gladness Ntabwene, afisa maendeleo ya jamii kata ya Chanzuru, alikuwa na sisi hapa, lakini tulikuwa na Edwin Butaga ambaye ni mratibu wa mafunzo kutoka chuo hiki cha FDC Kilosa. Mwalimu wetu hapa ndio anayetupika na tumeona kweli vijana waliopo hapa wamepikika. Fredi ndiye mwenyeji wetu katika kipindi hiki chetu chote na amewafikia wakazi wa Kilosa, naye tumemsikia katika safari yake, ametushirikisha aliyoyapitia. Mimi naitwa Mercy Mbaya na msemo ninaosema wa Kijana Leo siku zote tunasema ni kijana katika mabadiliko. Mabadiliko yanaanza na wewe kijana ambaye umetutazama kwa siku hii ya leo. Asante, tunahitimisha hapa mjadala wetu kwa leo. Hakika kesho bora ya Tanzania viwanda ipo mikononi mwa vijana wabunifu na taasisi mbalimbali kuwashika mkono.
Na safari hii mchongo ulikuwa ni kuboresha mafuta ya mawese kupitia teknolojia ya kisasa. Next time mchongo ni upi? Kaa kijanja, fikra pevu, fikra bunifu, dunia ni yako.
Kwako wewe kijana mbunifu, unayo nafasi ya kushiriki Kijana Leo kwa kututumia ujumbe na picha ya kile unachokifanya kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana @Jakaya Kikwete Foundation.
Aha, sio mbaya ukini DM, lakini bila kusahau mjini YouTube unatupata mwanzo mwisho, vipindi vyote unavipata
Kabisa. Tunaondoka Kilosa tukiwa na mengi ambayo tumeyafurahia na tutakayoendelea kuyakumbuka. Mimi kwa upande wangu ni chakula kikiwa na kuku wa kienyeji.
Asante sana we mama ambaye ulinikaribisha kwako, ukaniandalia wali, ukaweka njegere pale, alafu ukatia yale mawese. Nitakukumbuka daima na milele.
Ulifanikiwa kubeba kidogo kwa ajili ya ukumbusho?
Ah, yataharibika. Yataharibika. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako kupitia Azam TV kwa kushirikiana na Jakaya Mrisho Kikwete Foundation. Bila kusahau
Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu. Siku zote tunakuambia ni kijana katika mabadiliko. Langu jina ni Mercy Mbaya.
Mimi ni Gilfred Arnold. Bye bye kwa sasa. Inatosha hiyo message. Nishaona ile ilikuwa ngumu. Ile si nani?